Karibu sana Mrs. Kivungo, karibu sana Lelei, karibu, karibu sana Lucy. Wengine kuna yes, Mama Kamau, yes, karibuni, karibuni sana. Nadhani ni Elder Jennifer ndio bado ana sehemu kidogo, anaumia kidogo na lakini yuko sawa. Kuna baadhi yetu ambao walienda kumwona hata asubuhi ya leo. Yuko sawa kabisa, na ngoja tu iweze. Hii ndio kikundi na Elsera yuko wapi? Hayuko. Okay. Na Wamboi pia. Asante. Tushangilie Bwana kwa ajili ya wao wapendwa. Hawatasema wote, lakini mzee Chege atasema kwa kifupi kwa niaba yao. Na kile ilifanyika, nilipozungumza na mzee Chege, mko wapi? Akasema tuko njiani. Nilipopiga mara ya pili akaniambia tumepata ajali. Sasa ikabidi kule nilikuwa nimeshaenda nikarudi kuweza kuwatazama, na ninashukuru Mungu ya kwamba Mungu amefanya maajabu. Nilichukua baadhi ya wale ambao hawakuwa wameumia sana, na bado nilisafiri nao tukaenda Murang'a, na ilikuwa ni ajabu sana. Tulikuta Murang'a walikuwa pia wanatuombea, waliacha kanisa kuja kutulaki. Nilipowaambia tuko njiani, kilomita 1 wakiacha kanisa, watu wamekuja, ungeweza kudhani mimi ni mbunge ama hiyo group hiyo yetu. Darama na kalingalinga na kila kitu, tulikaribishwa vifijo na nderemo pale wanaita Getheri, inaitwaje? Kaitheri. Inaitwa Kaitheri. Bwana asifiwe sana. Na walituma salamu nyingi, mumezipokea.
Kabisa.
Hao ni watu wetu, tumefanya affiliation nao, na shetani ni kama alikuwa anaumwa na alikuwa na meza waru na ikawa ni mgumu kwake, alikuwa anajaribu kutuzuia. Na wapendwa hao wa Kaitheri walifurahi zaidi ya sana, na bado watakuja hapa watoe shukrani zao za dhati. Mzee Chege, tafadhali.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mnapotuona hapa mnaona Mungu vile anatenda. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa tu siku hiyo ambayo tulikuwa tunasafiri, na tulipofika pale Kahawa Barracks, tulikuwa tumeongea tu na askofu tu mbele kidogo tu, na tukamwambia tuko hapo Githurai tukiteremka, na hatimaye gari lilipasuka. Gari letu ambayo tulikuwa tunanayo ni ya chairman wetu wa wanaume, Bwana Elonde, na naona hayuko pamoja nasi leo.
Yes, ayuko.
Yes. Asante, asante askofu. Na kwa hivyo ilipopasuka mguu wa nyuma, gari hiyo ilipingilika ilienda hivi kama kwa barabara hivi for 100 meters, alafu hatimaye ikaguza upande wa, kuna lori ilikuwa mbele yetu, na dereva akajaribu kuzuia isitugonge, na that how ilipinda kidogo ikaelekea pande ile mwingine na ikaguza mabati ya kugawanyisha barabara zote mbili, na hatimaye ikaanguka upande wa left ambao tulikuwa tumekaa. Na kwa hivyo from there ikaslide, ikaenda kama imeslide kwa barabara hadi kama kule nje ya gate kwa lami, na ikazuiwa na upande ule mwingine wa mabati ile ya pande ile nyingine. Lakini Mungu alituhifadhi tulipotoka. Kitu ile nishangaza ni kwamba tulipotoka wote na tukaona wote tuko nje, tuliambia Bwana asante. Na tukitembea hivyo ikawa ikageuka ni kama kwamba si ajali tumepata, ikawa ni kama kicheko, kwa sababu ninakumbuka nikiambia Elder Lusa, sababu tulikuwa pamoja naye hapo, nikamwambia unaona Mungu ni mwema, hata miwani yangu bado iko kwa macho. Na ilifurahisha sana kwa sababu akaniambia, akaweka kidole hivi akaniambia hauna kitu ndani ya macho. Na ikaanza ni kama kicheko ile tulikuwa tumesikia ya kwamba imetuingia sana, ikaanza kama si kicheko sasa, si nini sasa, ni kicheko.
Na baadaye kidogo nikaambia dada Jennifer kwamba jifunge shuka ya kwamba hauna nguo, pande ya nyuma yote hauna nguo, na akaniambia nitafunga na nini, na akona shuka kwa mkono, nikamwambia shuka ndio hii, akafungwa. Alipobaki nyuma kidogo akifungwa, nikielekea mbele naye ananiambia, unaniambia sina nguo na wewe hauna koti. Yani koti yako nyuma hakuna, imeisha. Sasa ikawa sasa tunaangalia hayo, tunaona ukuu wake Bwana ni kwa sababu mgongo uko wazi lakini sijaguzwa. Tuliteremshwa kwa wale wote ambao tulikuwa tumekaa upande huu ambao ni mimi upande huu na mbele, alafu Elder Jennifer alikuwa hapo nyuma na Lelei alikuwa nyuma yangu. Lelei hakuuzwa, ule alikuwa ni Elder Jennifer upande huu ambao gari lilianguka, Elisela na huyo mama Wambui. Nguo zetu tukiwa wanne zilikuwa zimeisha huku nyuma. Lakini ya kushangaza ni kwamba hatukuumia. Bwana asifiwe sana. Hatukuumia, ikawa ni kama furaha. Na kitu moja nilisikia wakati hiyo gari, kwa sababu nilikuwa hapa mbele na sikuongelesha dereva, na akajaribu na hiyo gari na Mungu akamsaidia, lakini nyuma kile nilikuwa nasikia nikiwa hapo nyuma, nilikuwa nasikia watu wakiongea na dimi. Hiyo ndio nilisikia sana, na wakaitana sana na wakamwambia Yesu. Nakumbuka Elder Jennifer akisema ya kwamba Jesus give us another chance. Hiyo nilisikia Jennifer akisema hivyo, na kweli Mungu alitupatia another chance. Bwana asifiwe sana. Na hiyo jambo nikawaza leo wiki hii, na nilikuwa na share na mmoja nikamwambia wiki hii kuna gari libasti mguu hapa Limuru na ikaua watu watano. Pale Mloti ukielekea na Bomet, ingine pia ikapasuka mguu wiki hii na ikaua watu 7. Sisi hakuna kitu tulifanyia Mungu, ila tu Mungu alitupatia another chance ya kuishi. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu ya kwamba alituhifadhi. Nataka kushukuru wale wote ambao walisikia habari hii, walisikia tulipiga simu. Na Bishop akafanya vizuri. Nilikuwa nimetafuta simu yangu kabisa nimeikosa. Wakati huo naye Bishop akapiga simu na nikaisikia ikilia ndani ya gari na nikaichukua. Na nikamwambia kanisa tuko wapi? Nakumbuka nikimwambia tuko chini ya lami. Hivyo ndio nilimwambia tuko chini ya lami na tumeanguka, na lakini tuko wazima wote. Tuko wazima wote. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wale wote ambao walisikia habari hii, akina mzee Kinyanjui, Thuku na hata baba Alice walichukua gari na dada yetu Miriam walichukua gari na wengine wakakimbia kule, wakatuchukua mahali tulikuwa, tukaenda mpaka pale Referral Hospital. Na tulipoangaliwa tulitoka pale saa 1 na kila mtu aliangaliwa na akawa hakuna mahali tumefujika hata wapi, hata kidogo hatukufujika hata mahali. Na ndio maana tunatuona sisi zote tuko wazima, na baadhi ya wengine wetu wakaenda na pamoja na mzee wetu Lelei na Elder Lucy na Loda wakaendea na safari kuelekea Murang'a. Na tunashukuru Mungu. Tuendelee kuombeana ya kwamba Bwana, unapofanyia Mungu kazi ni kweli. Ungeangalia tulikuwa viongozi tupu. Tulikuwa viongozi tupu katika hiyo gari, na shetani alikuwa anataka kutuangamiza, kuangamiza kanisa, lakini tunashukuru Bwana alituhifadhi. Bwana akaweza kuwabariki. Amen.
Hayo makubwa ya Mungu. Mungu anafanya mambo makubwa na tunashukuru sana, ni makubwa ya Mungu. Hebu tunyoshe mikono yetu kwa wapendwa hawa na tuweze kuomba. Baba Mwenyezi, tunasema ni asante. Ulituhifadhi, ukahifadhi wapendwa katika hilo gari. Tunainua mikono yetu tukisema asante. Wale ambao bado wana maumivu hapa na pale, Bwana harakisha uponyaji wao. Tunasema ni asante Mungu mwema. Tunasema ni asante. Asante Mungu mwema. Umeaibisha shetani na tumeona ukuu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Asanteni, mnaweza kukaa. Mungu wetu awabariki. Asante. Asante sana. Could you come? Pamoja nayo ningependa kukaribisha mzee Peter Kinyanjui. Huyu mzee amekuwa hapa miaka nyingi sana. Baadhi ya watumishi wa Bwana ambao wametoka hapa, yeye ndiye aliwafundisha katika Sunday school. Pengine ushuhuda tu dakika kidogo. Yeah.
Hiyo safari ya Murang'a tuliwachana tu na 1 hour. Sali moja tu, sababu nilikuwa niende lakini sikuenda. Kuna my cousin nilikuwa nikimwangalia hiyo wiki iliyopita, hiyo hiyo ambayo iliisha, lakini akakufa Saturday. Na sababu nilikuwa nimepanga kwenda Murang'a asubuhi, nikaambiwa hapana, hautaenda kwa sababu walikuwa nataka niwasaidie kutoa mwili mochari ya Nairobi tuipeleke Naivasha. Sasa nikawa nimewacha hiyo safari. Ushuhuda ambao ninataka kutoa asubuhi ya leo ni kwamba wiki hiyo kama Jumanne nilienda nyumbani kwetu ni Nyahururu, alafu Thursday wakati nilikuwa ninakuja, gari ambayo nilikuwa nina hii ambayo niko nayo hii yangu ilipasuka mguu sana. Kutoka pale Ndenderu unashika hiyo barabara ya Ruaka, na nilikuwa nimebeba mama pamoja na mjukuu na gari ilikuwa mzito. So hiyo gari sababu ilikuwa imekimbia mbio, ilipasuka mguu ya upande huu mwingine wa left na ikayubayuba. Sasa wakati nilikumbuka safari ya Murang'a na ni hii design ni moja tu. Sababu nilikuwa upande huu, hii barabara sijui ya tatu ama ya kwanza hii ambayo ni magari inakimbia. Nilikuwa kwa hiyo barabara, nilikuwa nimekimbia zaidi. So wakati ilichapa mguu ikayubayuba mpaka nikajikuta upande huu mwingine, na wale wanajua hiyo barabara ya Ruaka kuna mahali kuna mteremko, ilisimama hapo. Wakati nilitoka nikakuta ni rim peke yake. Sasa nikaenda nikafikiria nitafanya namna gani, singeweza kubadilisha. Nikateremka na rim mpaka karibu pale Two Rivers. Karibu hapo Two Rivers, hapo ndio kuna kuanga na, kuna Total petrol station. Hapo ndio walienda wakanisaidia kubadilisha. Nataka kusema nini? Kama vile mzee Chege amesema ati wiki hiyo kumekuwa na ajali ya magari kupasuka miguu. Ni kama shetani anaona hiyo ndio mbinu. Lakini wale wako katika Yesu, wale wako katika Bwana anawahifadhi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati hiyo gari ilikuwa na yuba yuba, mimi nilikuwa nafanya mahesabu ya kwamba mimi na mke wangu pamoja na mjukuu tumeisha. Lakini naye mama akapiga nduru akasema Yesu tuhifadhi. Kwa hivyo kulitia jina la Yesu ni la maana sana. Na kitu ningetaka kusema ni kwamba wakati unaenda safari, ambia mwenzako muombe pamoja na yeye, ama uambie kanisa uwekwe katika Bwana. Ni kwa sababu kama kuna wanyama ambao inakula watu ni barabara na magari. Kwa hivyo ni mzuri wakati unaona jambo kama hili, shukuru Mungu, ni kwa sababu ukisikia wale wameenda ni wengi na wewe ungali huko, fanyia Bwana kazi. Bwana asifiwe sana. Siku ya kesho pia ninaogopa sababu pia ninaenda kuzika huyo my cousin, na tutabebana, tutakuwa wengi pamoja na hii gari tukielekea huko Naivasha kuzika my cousin, na hitaji maombi. Yeah.
Asante. Wacha tutakapomaliza ibada tutaomba mzee. Asante. Mzee wetu chairman Eronde ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari ya kwenda Murang'a, yuko mzima. Si eti yuko vibaya, yuko mzima, anatembea, anafanya mambo, ila tu amekuwa na shughuli kidogo, lakini ni mzima kabisa. Bwana asifiwe. Ningependa tuingie katika neno la Mungu.